Mkuu wa Mkoa wa Mwanza John Mongella amewataka wakuu wa wilaya nne za mkoa huo zinazolima pamba kuhakikisha wanasimamia vizuri shughuli za ununuzi wa zao hilo ili wakulima waweze kufaidika na kilimo hicho. Amesema hayo katika kikao cha wadau wa bodi ya pamba na wakuu wa wilaya.
Maelekezo yalishatoka na tunategemea mpaka sasa kwenye wilaya zetu nne, kwa maana ya halmashauri tano, kuwa tumeshajipanga, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, maafisa kilimo, maafisa ushirika na AMCOS ziko tayari kuanza hizo kazi. Hilo ndio ambalo sisi tunalijua. Na kama kuna halmashauri hiki kitu hakijafanyika, tuelewane kabisa tokea siku ya kwanza kwamba uzembe huo hakuna mtu ataukubali. Sasa maelekezo haya yalikuwa very clear tulipotoka Shinyanga. Waheshimiwa wakuu wa wilaya wote tulikuwa pale, wakurugenzi wote tulikuwa pale, maafisa kilimo wote tulikuwa pale, wenye viti wa halmashauri wote walikuwepo pale. Kwa hiyo hawezi kutokea mtu mmoja akasema yeye haelewi, kwa sababu kila mtu wakati ule kulikuwa bado na mapungufu na maelekezo yalielekeza kwamba watu turudi kwenye maeneo yetu tukasimamie kurekebisha hilo.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Mwanza, Saulo Lunyeka, amesema kuwa mkoa huo zipo AMCOS 226 zilizosajiliwa na kati ya hizo zinazofanya kazi ni 211.
Vyama ambavyo vimefanya uchaguzi ni vyama 211. Kwa hiyo kuna vyama bado 15 havijafanya uchaguzi. Vyama vyenyewe kwa mchanganuo ni kama ifuatavyo. Sengerema kuna AMCOS 46 na zote zimefanya uchaguzi SACCOS na AMCOS 46. Buchosa kuna AMCOS 21 zimefanya uchaguzi AMCOS 21. Lakini kuna Ukerewe vyama 14 vimefanya uchaguzi vyama 14. Misungwi kuna vyama 40 vimefanya uchaguzi vyama 38, bado vyama viwili. Magu kuna vyama 40 vimefanya uchaguzi vyama 35, bado vyama vitano. Kwimba kuna vyama 58 vimefanya uchaguzi vyama 55, bado vyama vitatu. Lakini kuna vyama vya Ilemela ambavyo sasa imeshakuwa jiji, lakini bado hatujavifuta, viko vine. Halafu vya Mwanza viko vitatu, lakini vilivyofanya uchaguzi ni vyama viwili. Kwa hiyo kimsingi kimkoa, kati ya vyama 266 vyama 211 tu ndio vimefanya uchaguzi wa wajumbe wa bodi.
Aidha, meneja wa bodi ya pamba kanda ya Ziwa Jones Bwahama amesema watasimamia upimwaji wa pamba kwa makampuni ili mnunuzi asiwe na lawama kwa mkulima.
Swala la upimaji ama ununuzi, hizi kampuni zitafanya nini? Zitaweka watu wake au hapana? Jambo hili limejadiliwa sana na wadau, ikaonekana ili pamba iweze kukabidhiwa kwa mnunuzi, ni vizuri ile AMCOS iliyonunua iisindikize na kwenda kupima kwenye mzani wa kiwanda pia. Lakini tunashauri pia wakati wa kuondoka pale kwenye kituo lazima ile pamba wameipima.
Naye mkuu wa idara ya kilimo na umwagiliaji Sengerema, Simon Butera, amesema wameweka mfumo wa kuwafungulia akaunti za benki wakulima 12,418.
Tulikuwa tumeonelea tutumie mfumo wa kuwafungulia akaunti wakulima wote ili walipwe kwenye akaunti zao. Tukawa tumeshirikisha benki na tukaanza kufanya usajili huo. Ndio zoezi iliyokuwa inaendelea, ila tatizo lilikuja moja. Tulikuwa tumesajili takriban watu kama 181 hivi.
Na wakulima mnao jumla wangapi?
Wakulima tunao jumla ya 12,418. Sasa ikaonekana kwamba mwitikio ukaanza kuwa mdogo sana. Tunapoenda kwenye vile vikao wanakuja wachache, na tulichokiona kilikuwa kinawatatisha ni ile shilingi 10,000 ya kufungulia akaunti, kwa sababu mwanzoni Mheshimiwa DC aliona manager wa benki Kwamba ikiwezekana wawevu hiyo shilingi 10,000 zisilipwe mwanzoni, zije zilipwe baada ya msimu.
Nikiripoti kutoka jijini Mwanza, mimi ni Johari Shani wa MCL Digital.